Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, leo tuna mada nzuri kwa jina la Yesu. Tunaenda kuangalia ndoto ya paka kibiblia na kiroho vina maana gani. Tunaenda kutafsiri kwamba unapoona paka ndotoni ina maana gani. Unapoona paka haupaswi kuanza kujiuliza mara mbili mbili au kutaka msaada wa kukuambia kwamba ina maana gani. Ukiona paka tu kwenye ndoto, jua ni ishara mbaya. Kusoma kitabu cha Hesabu 23:23 anakuambia kuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini pia ukisoma Isaya 44:24 mpaka 25, Mungu anakuambia ni yeye anayezitangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Kwa hiyo unapoota ndoto ya paka, jua ina maana hizi kibiblia. Ndoto ya paka ni ishara ya kichawi au uchawi, shambulizi la kiroho, nguvu za giza. Lakini pia unapoona paka na kuangalia machoni, ina maana kuna roho ya familia, ndani ya familia kuna mafatilizi yanayolenga kukusumbua au yanayofuatilia kila hatua ya maisha yako. Lakini pia unapoangaliana na paka, ina maana kuna uchawi au kuna roho za giza zinakuwa zinakushambulia au inakuwa inakuingizia. Ndio maana ukifuatilia vizuri huwa kuna wachawi, mkiangalia tu amesha kuroga. Kwa hiyo kuna watu hapa duniani washirikina ambao wanaroga hata kwa kuangalia kwa macho. Anakuangalia tu machoni. Kama huna nguvu za Mungu, huna Roho Mtakatifu, unashangaa uchawi unakushika na giza linakuandama. Lakini pia unapoona ndoto ya paka, ndoto ya paka inamaanisha kwamba siku zote ni maadui lakini wa nyumbani kwako. Kama paka jinsi anavyofugwa nyumbani, anajifanya mwema kwa watu, anajiweka karibu kwa watu, anawalilia watu na kujifanya mtakatifu kwa watu, lakini kumbe moyoni ina maana anakuwa ni mchawi au mtu wa giza ambaye ni wa karibu yenu, lakini anawaza uharibifu kwenye maisha yenu. Unapoota paka anakung'ata, ina maana kuna ishu ya kichawi imeendelea. Lakini ukiona paka anachana nguo yako, ina maana ni adui yupo analenga kukuwekea aibu kwenye maisha yako. Lakini pia unapoona paka, ina maana tu jua moja kwa moja maisha yako yameingia kwenye matatizo. Lakini kuna uwezekano muda mwingine wa kukamatwa na polisi, kuna muda mwingine wa kupoteza kesi, kuna muda mwingine wa kujikuta hatima ya maisha yako inabadilishwa. Lakini pia ukiona wewe ni mama mjamzito na ukamwona paka, ina maana kuna uwezekano wa tumbo lako au mimba yako kuweza kubeba nguvu za giza, mashetani na mapepo kuanza kushambulia ujauzito wako, kuharibu, aidha muda mwingine kubeba hizi roho na mtoto kuja kuzaliwa akiwa na roho ya paka. Lakini pia ni ishara ya kutengeneza maisha mafupi. Ina maana ukiwa unaona paka ndotoni ni ishara ya kupunguza siku zako za kuishi. Lakini pia ni ishara ya vifungo vya hatima yako. Lakini pia ni ishara kwamba hautofanikia kitu chochote, kwa sababu kuna roho ya giza inayolenga kuiba, kuchinja na kuharibu, ipo inafuatilia maisha yako. Lakini pia ni ishara ya vizuizi kwenye hatima yako, ni ishara ya kufukuzwa kazi, ishara ya kutoendelea, ishara ya kuingia kwenye mazingira mabaya. Lakini pia ni ishara ya kuwepo maadui wanaotuma mikuki kwa ajili ya kuharibu maisha yako. Lakini pia ni ishara wanaolenga kuiba baraka ndani ya familia yako. Unapoota aidha paka anakulamba, paka kukulamba ni ishara ya kukupaka uchafu, kukutengenezea aibu, lakini pia kukuwekea vikwazo kwenye maisha yako. Paka anajipitisha kwako, ina maana ni roho ya giza inalenga kuharibu maisha yako. Lakini unapoona paka anachana nguo yako, ina maana heshima yako inapotea. Paka anakulilia, ina maana kuna roho za giza zinalenga kukushawishi na kukutapeli. Lakini paka akikulamba ni ishara ya kuwekewa magonjwa, mikosi na laana kwenye maisha yako. Paka anakukojolea ni ishara ya mikosi, laana na mambo machafu kwenye maisha yako. Lakini ishara ya aibu, kukataliwa na kukosa fursa kwenye maisha. Paka amelala na wewe ni ishara ya Roho ya giza au maadui au rafiki anayejifanya rafiki kumbe ni adui, yuko anataka kukuletea madhara kwenye maisha yako. Paka anaiba samaki na maana au maziwa au chakula chako, ni ishara ya giza, chuma ulete. Roho ya utapeli inalenga kuiba, kuchinja na kuharibu hatima na mafanikio yako. Lakini paka amekutolea macho ni ishara ya shambulio la kiroho ili kukuletea hofu, mashaka, wasiwasi. Lakini paka anakutishia ni ishara ya kukosa amani kwenye maisha. Paka anamkamata panya ni ishara ya maadui wako wanapambana. Ishara paka anapitia dirishani, na maana unashangaa ni mashambulizi yanayolenga kuharibu maisha yako. Lakini paka anapitia mlangoni ni ishara kwamba malango yako yameingiliwa ya utajiri na mafanikio. Paka mweusi ni ishara ya giza, uchawi, ushirikina na roho za giza. Lakini pia ni ishara za roho ya kutoonekana, kufilisika, kutopanda vyeo, lakini pia kukosa thamani na kukosa umaarufu. Lakini paka wanagombana ni ishara maadui wapo wanagombana. Kwa hiyo lazima uwe makini, uzidi kuomba ili wakaangamie huko huko. Paka anakulukia na anakupanda ni ishara ya kupandwa na nguvu za giza na kushambuliwa na nguvu za giza. Paka anakukwaruza, ina maana ni ishara ya jeraha, maumivu, vifo, changamoto, magonjwa. Lakini paka anakuuma ni ishara ya kuletea madhara na vifo kwenye maisha yako. Unapoota paka si jambo la kuanza kuonea haya. Ukimwona tu paka ndotoni, jua ni ishara ya kichawi na roho za giza, kwa sababu shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Kusoma kitabu cha Yohana 10:10. Kwa hiyo Mungu anakuwa anakuonesha kila ajenda ya adui ili uweze kuomba na kutangua kila ishara za shetani. Unachotakiwa ni kufunga masaa 12 siku, amini masaa 12 kuanzia saa 6 mpaka saa 12 kwa siku tatu. Lakini pia soma kitabu cha Hesabu 23:23, Zaburi 118:17, Isaya 44:24 mpaka 25 na Mathayo 15:13. Ukimaliza mshukuru Mungu kwa Zaburi ya 100, 113, 117 na 150. Na msihi Roho Mtakatifu akusaidie ili uweze kuharibu kila mipango ya adui inayolenga kuharibu maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Mungu akupe neema na ulinzi. Giza lijitenge na wewe kuanzia dakika hii. In Jesus mighty name. Amen. Shalom.